Safi za majibu.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kama kawaida.
Mambo mengine, hamasa zipo vipi mpaka dakika hii?
Hamasa ziko guli, hamasa ziko guli. Yaani sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Ya, hamasa maanake tunafunga hapa leo kwa ajili ya kesho, wadau waje uwanjani wanunue tiketi mapema, tuje kuangamiza flash yetu, tuiangalie original ama ni fake. Tutaijulia pale kesho Benjamin Mkapa.
Flash ni nini?
Flash si hao jamaa kutoka Tunisia. Tulikuwa tunatafuta flash na tumepata flash kutoka Tunisia. Tunataka tukaihakiki kesho. Je, original ama fake? Mara flash nyingi zinaingia mchini hapa. Fake. Sasa tukaikague hiyo original ama fake. Tutaikagua siku ya kesho pale.
Ujio wenu wapinzani wenu kuja mapema, hii haiogopeshi?
Haiwezi kutuogopesha. Hapa hata ukija kukaa mwezi mzima kazi bure tu. Sasa kikubwa tutakupiga, tutachukua pointi zetu tatu, tunatia kabatini, maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Makundi mnaongoza?
Ah?
Makundi mnaongoza?
Makundi binafsi tuna lengo sio kwenda kuongoza kundi, ndio lengo letu sisi, sio kitu kingine. Nadhani baada ya mechi ya kesho tutapata majibu ya dira ya kundi letu linakuwa limesimama vipi. Najua baada ya mechi ya kesho dira ya kundi letu itajulikana, kwa sababu wale wenzetu Waarabu wanaelekea pale Angola, sisi tuko Tanzania. Wao kwa away, sisi tuko nyumbani. Tunao tutapata majibu. Naamini wao pale hawezi kupata pointi tatu. Pale wanaenda kuchezea kichapo. Yeah.
Unamuona wapi Mwalimu Fadlu Davids katika kikosi chake?
Nani?
Mwalimu Fadlu Davids kwa rotation ya kikosi chake.
Binafsi kikosi chake anakijua nini anakihitaji akiongeza kwenye timu na nini akihitaji. Yaani yeye mwenyewe nadhani anajua kwamba game ya kesho Simba tunahitaji nini. Hatuhitaji sare. Tunahitaji matokeo ya ushindi ili tupate pointi tatu. Hatuhitaji kitu kingine. Na hata kule wawe uliona alitaka pointi tatu, lakini ndio hivyo wenyeji wakaona haiwezekani. Wakafanya comeback wakatuweka chuma ya pili, wakapata pointi tatu. Lakini sisi tulikuwa tunataka pointi tatu kule kule Algeria. Yeah.
Wapinzani wenu leo Dar es Salaam Young Africans wanashuka dimbani majira si mchache dhidi ya TP Ebrema Mazembe. Wenyewe wanakuambia pointi tatu muhimu kule kule ugenini.
Pointi tatu muhimu, kama umejipanga vizuri unaweza kupata pointi tatu kokote pale. Lakini kwenye mashindano haya mimi kumbukumbu yangu 90% kila mtu anapata matokeo nyumbani kwake. Ukiona mtu kapata matokeo away ni kama bonus, lakini 90% kila mmoja anashinda kwake. Kwa hiyo wao wameshindwa kushinda nyumbani kwao, wasitegemee kwenda kushinda away. Kikubwa wakapambane, at least wakipata hata sare itawasaidia, lakini kwa hali ambayo waliokuwa nayo sidhani kama hiyo sare yenyewe wanaweza kupata siku ya leo.
Kwa nini Mnandi?
Timu yao mbovu mbovu mbovu. Yaani imezidi ya ubovu. Na yeye mtu yote anaweza kafungwa nyumbani lakini akaenda kufanya comeback away akapata matokeo akarudisha zile pointi tatu za nyumbani. Kwa sababu hata sisi msimu wa nyuma ule mwaka juzi tulifungwa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca. Tulifungwa away. Ndani ya mechi mbili tulikuwa tusharuhusu pointi 6 ambaye hatuna na hatuna goli. Tulifunga goli 4 kama za kwao. Lakini mechi ya tatu tukaenda kucheza away tukashinda goli 1-0 dhidi ya nani hawa wa Uganda Vipers, tukawafunga tena nyumbani tukachukua pointi 6. Kwa hiyo pointi zetu tatu zilizopotea kwa Raja tumerudisha dhidi ya Vipers. Mwisho wa siku tukaqualify kwenda robo finali, lakini wao kwa wale waliokuwa nazo sidhani kama wanaweza kuqualify.
Wewe uogope mashine ya Kijerumani Ramovic?
Yule Side Mnyamwezi, mashine Kijerumani anaweza kawa yule. Yule anaitwa Side Mnyamwezi. Na baada ya mechi ile ikiisha, akipigwa pale Kongo, safari imewadia kuelekea nyumbani.
Mnandi.
Arudi Tanzania yule. Anaenda kula Krismasi na mwaka mpya. Muda ujao unakaribia wa Krismasi. Kwa ataenda kula kwao.
Wewe uogope furu mkoko?
Mkoko kuna nani pale?
Wachezaji waliokuwa majeruhi wote wamerudi.
Nani? Aucho au nani? Sasa sikizejo. Kijana mzinze tu. Yaani ndio at least kidogo anaweza akasaidia saidia. Lakini waliobaki wote wazee. Wao unafikiri watafanikiwa kwenda wapi? Mimi binafsi nawaona kwenda kupoteza maisha tu. Yaani leo wanaenda kugawa tena pointi. Yaani leo wanaenda kugawa tena pointi. Watu wanachukua pointi 3 wanakuwa na pointi 4, wanarudi nao hapa Dar es Salaam. Wanakula nyingine 3 wanakuwa na pointi 7. Daraja la kuvuka Mazembe kwenda robo finali kashaliona liko Tanzania.
Mnandi.
Daraja la Mazembe kwenda quarter final liko Tanzania. Anaanza pale anakuja kumalizia Benjamin Mkapa.
Mbona wenyewe wanajipa imani kubwa, wanampiga Mazembe nje ndani.
Kumpiga Mazembe kwa maneno, kwa sababu hata alipofika kule Engineer Hersi anafungua matawi. Hakwenda kwa ajili ya kucheza mechi, kashajua mpira ushamshinda. Anafungua matawi ili aongeze wingi wa watu, aendelee kupiga hela kwenye kuuza vifaa mbalimbali. Kwa sababu unajua hapo kikazi zaidi pale. Wao hapo kibiashara, hawapo kwa ajili ya kuangalia huo mpira. Kwa hiyo kule ameenda kufungua matawi yawe mengi ili mradi atengeneze mazingira ya kuuza jezi Kongo kule. Amewini. Jana nimemwona kule akifungua matawi. Yaani kwa halizi ya watu unakusanya watu unafungua matawi. Ila ni kuto kuelewa mbele unaelekea wapi. Focus kwenye mechi, ukimaliza mechi fungua tawi. Ushashinda, ushachukua pointi 3. Una haki sana kufungua matawi. Hata watu ukiwaambia kitu kinaingia akilini. Lakini leo hii umepoteza mchezo, unafungua tawi ina faida gani? Kwa binafsi naona wameenda kupoteza tu dira yao. Mimi naona tu wanaenda kuchukua kile walichokivuna watarudi nacho hapa Dar es Salaam.
Mbona kama semaji wao wamepoa Ahmed Ally Shabani Kamwe.
Yule sio kupoa tu. Yule atakuwa anakimbia sasa hivi, atakuongea na wanahabari kila siku atakuwa anawakimbia. Hasa ataongea nini? Timu ikiwa inafungwa kila siku yule ataongea nini? Ana kitu gani cha kukaa kuambia mashabiki wake akamuelewa? Sasa atakuwa anapoteza mwelekeo tu. Kwa binafsi naiona timu ile mwaka huu kwenda kuburuza lile kia moja kwa moja. Wao wasifocus kwamba kule tunaenda kuchukua pointi 3. Wao wafikirie nyumbani, wanapataje pointi 1 nyumbani, sio 3. Yaani wafikirie sare nyumbani wanaipataje, lakini 3 mwaka huu Itakuwa ngumu kwao. Itakuwa kama mwaka 98 waliambulia pointi moja tu kwenye kundi lao mechi zote sita.
Mpaka sasa hivi hawana pointi hata moja katika kundi, wanashika buruza mkia. Unaona Young Africans ikichukua pointi?
Leo anafungwa. Yaani leo asipige hesabu kupata pointi tatu, leo anakufa pale Kongo. Anakufa vizuri tu. Kwa hiyo apige hesabu kuja kuangalia pointi moja nyumbani, sio tatu. Angalie kuja kupata pointi moja nyumbani, lakini kwa kule anafungwa vizuri tu. Anafungwa vizuri tu.
Kurejea kwa Yusuf Kagoma ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kinaweza kikaleta chachu hasa katika mchezo hapo kesho.
Huo ni ukweli ambao upingiki. Yusuf Kagoma ni kiungo ambaye yuko makini sana pale katikati kwenye dimba pamoja na Okojefa wamekuja vizuri katika mechi mbili tatu walizocheza yeye na Fabrice Ngoma, lakini akiongezeka na Kagoma pale, naamini tutakuwa tunaendeleza kiungo chetu kuwa imara zaidi, kwa sababu sisi tuna viungo kama nyuki yani. Yaani kiungo vyote tunavyo sisi, ndimu, hoho, karoti, sawa, mdalasini, iliki, zote ziko kwetu sisi. Kwa hiyo binafsi kurudi kwa Yusuf Kagoma ni sehemu ya kikosi, naamini atafanya kazi iliyomleta ndani ya Simba kama alivyofanya kwenye mechi zilizopita za ligi kuu, na pia ndio atakachokifanya vile vile akiingia kwenye mchezo wa kesho. Binafsi naiona Simba kesho kwenda kuchukua pointi tatu na kukaa sehemu ambayo tunastahili kukaa. Mimi naamini siku ya kesho Simba anaenda kuchukua pointi tatu.
Baya ubwela mpaka kwa CS Sfaxien.
Sasa hiyo flash sasa itatusumbua bwana. Wewe mpaka sasa hivi una sifuri, utegemee kuibukia kwetu. Lakini sisi wenyewe tuna njaa, tunataka pointi tatu. Sasa tunataka tatu tuendelee kukaa vizuri pale kwenye nafasi ya pili. Naamini mpaka mechi ya 4 Simba atakuwa anaongoza kundi. Mechi ya 4 Simba atakuwa anaongoza kundi. Mimi naamini kwa sababu mechi zote mbili tutacheza away. Baada ya mechi ya kesho zilizobaki zote tutaenda Tunisia, tukitoka Tunisia tunaenda Angola, alafu ndo turudi nyumbani. Yaani tukimaliza mechi ya Angola, Simba tayari kashaenda quarter final.
Mnakwenda kucheza na mbabe CS Sfaxien, ndio bingwa wa michuano hii ya kombe la shirikisho. Anaongoza akiwa amechukua makombe 4 mfululizo katika michuano hii ya miaka ya nyuma. Hamuogopi pengine labda kwa kama mtakwenda kukutana nayo kwa ule ubora na atataka kudhihirishia umma ya kwamba mimi ndiye bingwa wa kinara wa michuano hii?
Yaani kuwa bingwa wa mashindano haya, angekuwa labda bingwa wa msimu ulioisha kidogo angekuwa na kitu cha kuzungumza. Ni bingwa miaka iliyopita. Yaani huyo ni bingwa wa kihistoria. Bado hata angekuwa bingwa mtetezi, yeye ni bingwa wa kihistoria. Kwa hiyo maana yake hatuweza kutubuguzi chochote. Sisi tunachokiangalia tu kanyaga Lupaso, kanyaga pichi yetu tukukanyage. Ndio tunachokiangalia sisi. Huo bingwa wake miaka 40 iliyopita sisi huwa hautusumbui na wala tuufikirie. Hatuna stress nao huo. Sisi tunachofikiria kesho kuchukua pointi tatu na kuangalia maisha yetu mbele ya safari.
Ni kitu gani ambacho mkifanye sasa ili muondoke na alama tatu muhimu?
Kitu kinachotakiwa sisi tukifanye kwa benchi la ufundi nadhani lishamaliza kazi yake mazoezini. Kwa sisi mashabiki leo ni siku yetu ya kumaliza jambo letu, nadhani siku ya kesho tuje Lupaso, tujaze uwanja kuja kuisupport timu yetu, kuja kuchukua pointi tatu muhimu ambayo ndio jukumu letu mashabiki. Lakini kwa wachezaji jukumu la benchi la ufundi, mwalimu kashafanya kazi yake, anajua wapi walikokuwa wanakosea kwenye mechi zilizopita, nini akiongeze, nini akipunguze. Hilo ni jukumu la benchi la ufundi. Lakini jukumu letu sisi mashabiki kujaza uwanja ndio jukumu letu na kushangilia mwanzo mwisho mpaka dakika ya 90. Tunaamini pointi tatu pale Lupaso zipo, zinaenda pale, tutakuwa na pointi zetu sita. Tunataka tushinde magoli mengi siku ya kesho. Hatutaki goli moja wala mawili. Tunataka kuanzia goli 4 na kuendelea. Ili mradi tunaona ile kundi linakuelekea, inawezekana mtu akakaa juu pale kwa magoli.
Kwa upande wa Young Africans kuna chochote labda mnaliombea sawa kama mkiwa kama taifa?
Sisi kwa hali ambayo walikuwa nayo, wao lolote liwe tu, liwakute tu lolote lile. Hatuwezi kuwavumbia jambo la heri. Mpaka sasa hivi washapoteza pointi 6. Hawana goli hata moja. Hasa hao wa nini hao? Waendelee kushenyetwa tu. Sisi sio shida zetu hizo. Waendelee kushenyetwa tu. Sisi tuangalie timu yetu inapata matokeo gani, maana sisi ndio tumezoea kulibeba taifa hili. Wao ni vyamba mkumbe kwenye hili taifa. Lakini wabeba taifa Tanzania ni sisi. Ligi imepanda thamani kwa ajili yetu, na maana wamekuja wao. Tumewapa kijiti. Hebu tuwaone na nyinyi mmepiga sana kelele. Wale pale wale wameshusha thamani ya ligi yetu kutoka nafasi ya 5 mpaka ya 6. Si nafasi ya 3 tumepandisha sisi, lakini wao wameishusha. Tumerudi wenyewe. Ligi msimu ujao utasikia iko nafasi ya 3 barani Afrika. Ya. Msimu ujao ligi yetu ya Tanzania utasikia iko nafasi ya 3. Sisi ndio wageni wenyeji wa hizi kazi. Wao walikuwa wanaiga tu. Tumerudi wenyewe. Wao saizi wanashenyetwa sasa. Mwaka robo wao saizi wana sifuri. Na bado na leo wakipigwa tena tunahesabu mechi ya 3 hiyo wana sifuri. Sasa mechi tatu una sifuri kuna nini? Unabakisha michezo mitatu, miwili nyumbani, mmoja away. Hao wanafikiri wanatoboa. Yaani kutoboa hapo itakuwa kama vile ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Wakitaka watoboe leo washinde.
Kwa hiyo lile neno la uzalendo hakuna kitu.
Uzalendo wao ndio wameanza kutukataa, sasa tutaleta uzalendo wa nini? Wakati wao tu sio wametukataa. Sasa uzalendo sasa unaleta wa nini wakati sio wametukataa? Sisi tuko pamoja nao.
Kwa walokataa naye mkatae.
Ndio maana yake. Alikukataa na wewe mkatae. Unamsupport wa nini?
Bwana Mnandi, nikushukuru sana.
Asante sana, watakie majukumu mema.